Mungu awape neema ya kuelewa vile zaidi nitakavyoeleza. Amina.
Amen.
Mimi napenda kumshukuru Mungu kwa kunipa hii baraka, kwa sababu ilikuwa si kwa akili zangu wala si kwa uwezo wa kibinadamu wa kawaida nikafanikiwa.
Yes.
Amina.
Ndio.
Toka nilipoanza kuishi na huyu mwanaume,
Ndio.
huwa kuna changamoto, nikipata ujauzito unatoka, ukipata ujauzito unatoka. Lakini namshukuru Mungu kwa mkono wake kupitia Pastor Nyundo
Ndio. Hallelujah. Ndio. Amen.
amepita, ameweza kunibarikia, nimepata familia mpya.
Amen. Amen.
Amina.
Amen.
Na namshukuru Mungu amenipa mtoto wa kipekee kama Hana alivyopewa Samuel, na mimi nimepewa mtoto wa kiume.
Amen. Amen.
Amen.
Ongeza makofi mengi kwa Yahweh.
Mbarikiwe kwa maombi, mbarikiwe sana. Pili, shetani hakuishia hapo.
Ndio.
Hata nilipoendelea kulea ile mimba kwenye mfuko wa mimba kama mama mjamzito, bado aliendelea kupambana na mimi kwa namna tofauti tofauti.
Ndio. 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 Ndio.
Ikafika sehemu hata kuabudu ibada nikawa nashindwa labda kutembea. Yaani alinifanya kama mtu ambaye inabidi nikae bed rest. Wamama, nikisema bed rest ni sehemu ya mapumziko mtu anayelazwa kuanzia mwezi mmoja mpaka miezi 9. Lakini bado shetani alifeli. Bado alifeli.
Amen. Amen.
Alitaka atafune uchumi wangu, alifeli kwa jina la Yesu.
Amen.
Akashindwa.
Yes.
Bado wakati wa Mungu anaandaa mazao sasa yakomae, sasa muda wa kusema nakaribia kujifungua, shetani alileta taarifa tofauti tofauti kwenye vinywa vya watu, hata kwa ndoto alikuja ananiambia utafanywa operation, utakufa, mtoto atabaki, wewe utakufa, mara mtoto mtakosa, kwa namna yoyote.
Ndio. Yes. Mm. Yeah.
Hata hivyo nashukuru hata mume wangu Mungu alimtia nguvu, alikuwa ni jasiri katika sehemu hiyo.
Ndio. Yes, yes.
Hakumuogopa shetani pamoja na mapembe yake, hakumuogopa shetani pamoja na utisho wake, wala vituko vyake hakutishika.
Hallelujah. Makofi mengi na vigelegele. Yes, yes. Hallelujah.
Ashukuriwe Roho wa Mungu aliyempa nguvu ya kustahimili.
Ndio.
Amina.
Amen.
Shetani alipojaribu kujiinua hata dakika za mwisho bado alifeli na alishindwa, na wameaibika kuzimu, wameaibika vya kutosha kwa kuonekana huyu mtoto.
Yes. Yes, yes, yes. Hallelujah. Hallelujah.
Yaani shetani ameinua kila aina ya kikwazo, wengine wamenuna mpaka saizi, wengine wamenuna.
Mm.
Shetani amefeli zaidi ya kufeli. Kwa kweli napenda kumshukuru Mungu, si kwa kuwa ninacho au kwa kuwa ninamshukuru Mungu, yani kwa kusema roho yangu imhimidi Bwana.
Yes. Hallelujah.
Katika kushuka na kupanda, Bwana hakuniacha hata sekunde, alikuwa nami mpaka hapa.
Hallelujah. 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 Hallelujah.
Amina, muinuliwe sana na Bwana wa majeshi ainuliwe zaidi, kwa maana aliwapa nguvu ya kuniombea na hamkuchoka kuniombea.
Amen. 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 Amen.
Amina. Shuhuda yangu naomba uishie hapa, taelezea siku nyingine zaidi.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana. Mtoto huyu nitamweka wakfu leo. Mtoto huyu alikuwa na vita toka kabla hajaja duniani. Toka yuko mbinguni vita vilianza. Ukisoma Yeremia 1 mstari wa 5, Biblia inasema, na alikutambua tokea tumboni mwa mama yako, kabla hujaja duniani nilikutambua, na nimekuweka kuwa nabii wa kimataifa. Kwa maana kila mtu unayemwona wewe duniani leo alikuwepo. Alikuwepo wapi? Mbinguni. Sasa huyu mtoto toka yuko mbinguni vita ilianza. Sasa ashukuriwe Mungu anayeishi kwenye hii madhabahu, madhabahu ya Operation International, madhabahu ya moto wa mbinguni. Mungu amethibitisha kumpa tena mtoto huyu. Ongeza makofi na vigelegele kwa Yesu. Piga makofi kwa Yahweh. Piga makofi kwa Yahweh. Bado sijasikia makofi. Bado sijasikia makofi. Yesu, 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 Yesu. Sema anaweza, anaweza. Sema anaweza, anaweza. Sema hakuna la kumshinda Yesu. Sema asante Yesu. Tunakuwa Yesu. Hii madhabahu ya moto, moto wa mbinguni. Asante Yesu. Makofi na vigelegele kwa Yahweh. Sio kitu kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Sio kitu kidogo. Anapata zinaporomoka, anapata za nini? Alafu leo wamepakata, alafu wamepewa mtoto wa kiume, kamanda la mbinguni, jitu la mbinguni. Sema wapende wasipende, baraka zangu lazima zije. Wasimame njia panda, waroge wapasue na vyungu.
Wasimame njia panda, waloge wapasue na vyungu.
Lazima nibarikiwe, lazima nibebe watoto, lazima niende viwango vya juu, lazima uchumi wangu upande, lazima watoto wangu wasome.
Lazima nibarikiwe, lazima nibebe watoto, lazima niende viwango vya juu, lazima uchumi wangu upande, lazima watoto wangu wasome.
Sema Yesu, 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 Yesu.
Yesu, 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 Yesu.
Piga makofi na vigelegele. Basi nataka nikaenda kumweka wakfu mtoto huyu kwa sababu amepatikana kwa Bwana, na kama amepatikana kwa Bwana anatakiwa kuwekewa ulinzi, anatakiwa kuwekewa security, security of God. Watakapokuja usiku wasimuone, watakapokuja usiku waone wanacheza mpira tu. Hey! Watakapokuja usiku waone kuna jabali kubwa limetua mahali hapa.